Hapa ni Dumila, takriban kilomita 50 kutoka manispaa ya Morogoro. Eneo hili limepitiwa na barabara kuu ya Morogoro kuelekea Dodoma na mikoa ya bara, barabara ambayo kwa kiasi chake husababisha kuongezeka kwa mahitaji ya damu kutokana na majeruhi wanaotokana na ajali za barabarani. Dr. Baraza Edwin ni mwenyekiti wa kamati ya damu salama kutoka halmashauri ya wilaya ya Kilosa, ambapo anatueleza kwamba kuna uhitaji wa damu si chini ya chupa 400 kwa mwezi ili kuokoa maisha ya wagonjwa wa aina mbalimbali.
Kilosa, kutokana na uhitaji mkubwa wa damu kwa mwezi tunahitaji sio chini ya chupa 420. Ni chupa za damu ambazo zinahitajika, ambayo ndio malengo ambayo tunatarajia kwamba kila mwezi tukusanye chupa 420 kwa mwezi.
Lakini tunapata shaka juu ya upatikanaji wa idadi ya chupa hizo za damu ambazo ni zaidi ya 400 kwa mwezi. Je, inawezekana?
Kweli ni mara moja moja sana tunapata chupa 420 kwa mwezi, kutokana na kwamba watu wengi bado hawajahamasika kutoa damu, kwamba kila sehemu unapoenda ukiomba watu wajitokeze kutoa damu, watu wanakuwa ni waoga, wakijua kwamba watapimwa magonjwa na matokeo ya wagonjwa wanakuwa wanaogopa kupata yale matokeo yao, kwamba majibu yao yatakuwaje. Lakini ni watoe hofu, watu wajitokeze, wachangie damu. Ukisikia kuna sehemu yoyote katika mtaa wako watu wamekuja kwa ajili ya kuchangia damu, jitokeze uchangie damu ili tuweze kuokoa maisha ya watu.
Taasisi ya JAI wamefika hapa Dumila kwa lengo la kufungua tawi la taasisi hiyo, lakini msisitizo wao mkubwa ni kuchangia damu.
Serikali haiwezi kutengeneza damu, serikali haina shamba la damu, isipokuwa mimi na wewe ndio wachangiaji wa damu. Itakuwa tujitolee tuchangie damu. Haina dini, damu haina kabila, damu haina rangi, damu wanatumia watu wote ambao ni Watanzania wahitaji wa damu. Mimi na wewe ndio watumiaji, mimi na wewe ndio tunatumia vifaa vya usafiri, tunatumia magari, tunatumia bodaboda. Mimi na wewe ndio wahanga wa operation mbalimbali. Mimi na wewe tuna madada, tuna mama ambao wanabeba ujauzito, wanakwenda kujifungua hospitalini, wao ndio wahanga wa damu. Kama hatujachangia damu leo, ukitarajia hadi uwe na mgonjwa wako ukachangie damu, tutakuwa tumekusudia kuwapoteza ndugu zetu.
Jitihada hizi pia zinaungwa mkono na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA mkoa wa Morogoro.
Uwepo wa hivi vituo vinasaidia kuhudumia hawa wagonjwa ambao wamekosa pesa na hawana ndugu. Kwa hiyo tuna uhitaji wa sehemu nyingi, sehemu zaidi, sehemu ambazo zina hospitali tungehitaji vifunguliwe vituo vingi zaidi vya JAI kwa ajili ya kuboresha na kuhudumia wananchi. Na kwa bahati nzuri, kwa sababu hawahudumii Waislamu tu, maana unaweza kuona mbona ni Waislamu, ni Waislamu lakini wanahudumia watu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ni kweli hawana vyanzo hawana mfuko rasmi, kwa maana ni wanategemea michango kutoka kwa wahisani mbalimbali. Kama baraza tumeruhusu kupitia katika misikiti yetu yote wapite, na tumewekea utaratibu. Mfano msikiti mkuu kila Alhamisi vipindi vyote vya swala ni wao wanachangisha kwa waumini. Fungu ambalo limeingia huwa tunapeleka moja kwa moja aidha kwenye kituo au kupeleka hospitali moja kwa moja kwa ajili ya kutoa huduma kwa jamii husika.
Pengine zoezi hili linaweza kuleta hamasa kwa wananchi wa eneo hili, na baadhi yao wanaonekana kuhamasika na wanashiriki kuchangia damu katika siku hii ya uzinduzi.
Nachangia damu kwa ajili ya wale ambao wana uhitaji wa damu hiyo, na lingine ni kutaka tu kwamba kujua namna gani nitajikinga na maradhi na baadhi ya magonjwa ambayo yanaambukiza. Kwani ukiwa una tatizo basi dokta atakushauri na atajua jinsi gani ya kufanya.
Mimi kilichonisukuma zaidi kwa uchangiaji wa damu, kwa sababu wamama wengi wanapoteza maisha wakati wa kujifungua kwa ajili ya kukosa huduma za damu. Zimekuwa ni changamoto kubwa. Kingine pia kwa ajili ya ajali zinazotokea hapa Dumila ni nyingi. Unakuta mtu huduma mpaka akifika hospitali anakuta upungufu wa damu, kwa hivyo inakuwa ni changamoto kubwa. Wanakuwa anapoteza maisha kwa sababu ya kukosa damu. Hilo pia limenisukuma kama mama, kama mzazi kwa ajili ya kuja kuchangia damu leo na kwa ajili ya kuhamasisha pia wenzangu kwa ajili ya uchangiaji wa damu.
Tayari JAI imepata viongozi katika eneo hili la Dumila ambao wanapokea kwa mikono miwili kazi hii ya kusaidia jamii.
Na huduma ambayo tutaitoa kama JAI bila kujali dini za watu, imani, misimamo yao, basi tunaamini kwamba inaweza ikasaidia, tukasaidiana na wataalamu waliopo ili kuweza kurahisisha jambo hili kwenye jamii kuliko ilivyo.
Na huwa tunatembea katika hospitali siku za Ijumaa, kila siku asubuhi Ijumaa, kwenda kuwacheki wagonjwa ambao wanapata matatizo ambao hawana ndugu. Na tunafika pale tunaangalia mgonjwa ambaye hana msaada, huwa tunamsaidia. Na mpaka sasa tushasaidia zaidi ya wagonjwa 6 ambao tulifika tukakuta hawana ndugu.
Hii ni Mumo Online TV. Subscribe sasa kuweza kupata taarifa mbalimbali. Mimi ni Hamad Hassan.